Kwa nini kuanzishwa huu umoja wa vijana? Hiki ndicho chombo kinachoweza kuandaa viongozi wa kesho na viongozi wa leo. Kwa hiyo kiongozi yeyote unayemuona wa taifa hili anapikwa ndani ya umoja wa nini? Wa vijana. Kwa hiyo leo ni siku muhimu kwetu sisi wa Tanzania na Wanarabu kufanya kitu kikubwa ambacho kinatukumbusha umuhimu wa kuanzishwa jumuiya ya vijana. Kwenye kupitia kwenye kanuni zetu, naomba niwakumbushe kidogo. Niwakumbushe kidogo. Ukiangalia kwenye kanuni ya 7, malengo na dhumuni la kuanzishwa hii jumuiya ya vijana. Moja, kutekeleza na kutimiza shabaha na madhumuni ya Chama cha Mapinduzi kama yalivyoainishwa katika katiba ya CCM. Kila chama kinapoanzishwa kina shabaha zake. Kwa hiyo na sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tumeanzisha umoja wa vijana tukiwa na shabaha na lengo kuandaa wanachama wake kuwa wanachama safi na viongozi bora wa CCM na serikali zake na raia wema wa taifa letu. Lengo la kuanzisha umoja wa vijana ni kuandaa viongozi bora wa kiserikali na chama. Sio tu imetokea tu kwamba mkawepo. Kwa hiyo vijana, umoja wenu haujaanzishwa kwa bahati mbaya. Lakini lengo lingine ni kuhakikisha kuwa jamii inatambua na kutekeleza haki na maslahi ya vijana kuhusu malezi, elimu, afya, ajira, umiliki wa mali, utamaduni, michezo na ushirikishwaji katika masuala ya uongozi na kupigana na aina zote za unyanyasaji. Ndio maana tukaanzisha nini? Tuwafunze muweze kujua namna ya kuzisimamia haki. Kuhakikisha kuwa vijana wanaandaliwa katika misingi ya kuthamini umoja wa taifa na kwamba siasa ya ujamaa na kujitegemea inadumishwa. Kama mnavyojua, siasa yetu ni ya ujamaa na kujitegemea. Lakini kubwa kuliko ni kulinda na kutunza tunu ya taifa. Kulinda na kutunza tunu ya nini? Ya taifa. Mnazijua tunu za taifa? Vijana, mnajua tunu ya taifa? Tunu ya taifa ni lugha yetu ya Kiswahili. Hii inatusaidia kuwasiliana. Hiyo ni tunu ya nini? Mwenge wetu wa uhuru. Hiyo ni tunu yetu. Lakini muungano na mapinduzi ya Zanzibar, hizo ni tunu zetu za nini? Za taifa. Hilo ni lengo mojawapo la vijana, sababu vijana ndio wenye nguvu. Lakini niwakumbushe kidogo, angalau niwapitishe. Katika kanuni ya 8 ya umoja wa vijana kuna kazi ambazo wanatakiwa vijana wazifanye. Moja ya kazi hizo ni kupokea na kutekeleza ushauri, maagizo na maelekezo yote yanayotolewa na Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana ndugu zangu, mkiangalia kukiwa na makongamano yote ya chama chetu cha Mapinduzi, viongozi wanaofika ni wakina nani wanabeba mabango? Ni wakina nani wanakuwa wa mwisho kutoka kwenye mkutano kuhakikisha usalama upo? Ni wakina nani wanakuwa wa kwanza kwenye mikutano kuhakikisha usalama upo? Ni wakina nani wanapakia spika za miziki kwenye magari? Ni wakina nani wanashusha hiyo miziki? Ni wakina nani wanatumwa kukimbia huku na kule kuhakikisha viti vipo vya kutosha? Kwa hiyo vijana ni muhimili muhimu sana ndani ya taifa hili. Lakini pia niwakumbushe jukumu mojawapo la vijana ni kuongoza shughuli zote Zinazohusu maendeleo na ustawi wa vijana. Hilo ni jukumu la vijana wetu. Lakini pia niwakumbushe ni kuwajengea uwezo na kuwatetea vijana wanaojishughulisha na kazi za sekta binafsi, kiuchumi, kijamii na kisiasa kulingana na sera za CCM katika misingi ya kujitegemea. Lakini muhimu lingine kwa kazi za vijana, muhimu kabisa mlishike hili. Muhimu sana vijana mlishike hili. Na linanifurahisha sana, ni kuwa chemchemi ya fikra na mawazo ya kimaendeleo kwa Chama cha Mapinduzi na taifa kwa ujumla. Hapo mpo? Kuwa chemchemi ya nini? Na mawazo ya kimaendeleo tunayategemea yatoke ndani ya jumuiya yetu ya vijana. Ndugu zangu, nimelisema hili kwa msisitizo kwa sababu tunahitaji vijana wetu na jumuiya yetu kama chombo kinachopika viongozi.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.